Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia katika sehemu yetu ya mdahalo ya Darubini ya Siasa. Kama nilivyokuarifu awali, tuko nao hapa Daktari Nelson Makanda ambaye ni naibu katibu mkuu wa NCCK. Pia tuko naye Sheikh Ibrahim Lethome ambaye ni wakili ambaye sana sana anatoa ushauri kwa chama cha SUPKEM ama muungano wa SUPKEM. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Tuanze na hilo swala la kama Kenya inahitaji amani au haki ili kuondoa mzozo uliopo. Kwa maoni yenu, mnaona kama kuna mzozo kweli?
Mzozo upo. Na kama Kenya inahitaji amani au haki, Kenya inahitaji amani na haki, sio au, kwa sababu palipo na mizozo hayo mambo yote mawili huwa yanakosa kwa kiwango, na watu wametofautiana kwa mambo fulani. Basi nchi hii inahitaji amani, amani ili kwamba watu waweze kuendelea na maisha yao kwa njia ambayo inapaswa, waendelee na maisha yao, wajiendeleze kama Wakenya pasipokuwa na mambo ambayo yanawafanya wasiwe huru kama wananchi.
Naam.
Lakini pia haki, kwa sababu haki ndio inabeba mambo yote. Kwa hivyo sisi kama watu wa dini tunasema kwamba Kenya haihitaji hayo mambo yote mawili, sio amani au amani na haki.
Naam. Sheikh Ibrahim, kuna watu hapo wanasema, kuna mmoja anasema hakuwezi kuwa na amani kama hakuna haki. Mwingine anasema haki ndio Kenya iendelee mbele bila mzozo. Mimi ni Rono kutoka Nandi. Mwingine kutoka Kibra anasema Kenya inahitaji amani na haki, bila haki hakuna amani.
Kwanza kabisa nakubaliana na daktari anavyosema, Kenya inahitaji mambo yote mawili, haki na amani. Na hayo ni maoni ambao wanatoa, lakini mimi ningesema hivi, kwa Mkenya yeyote ambaye anataka kuzungumza ukweli, anajua kuwa kuna matatizo. Hayo maoni yanayokuja na yale tunayoona katika vyombo vya habari na sehemu mbalimbali ni dalili wazi kuwa kuna tatizo. Na tunasema hivi, ukiwa mgonjwa, usipokubali una ugonjwa, basi huwezi kupata matibabu. Kwa hivyo ni lazima tukubali kama Wakenya tuna matatizo, na hayo matatizo ni lazima yatatuliwe. Sasa nafikiri hapa tatizo ni, swali ni hili, tutatue vipi matatizo kama hayo? Sasa huyu anayesema kuwa amani haiwezi kuja bila haki, nasema hivi, unapokuwa na jeraha katika mwili wako ni tatizo hilo. Hatuwezi kusema katika kutibu lile jeraha usababisha matatizo makubwa zaidi. Kwa hivyo sawa ni hivi, kama Wakenya tukae chini tuseme tatizo letu ni kadhaa, na tunalijua limesababishwa na siasa na mambo ya uchaguzi na sheria ambazo haziwaridhishi watu. Kwa hivyo kuna tatizo, lakini tujiambie kama Wakenya, tunapotaka kutatua hilo tatizo, kwa sababu tatizo lipo, je, tusababishe tatizo kubwa zaidi?
Naam.
Mtu mwenye akili zake, na ninataraji Wakenya wote tuna akili zetu na tungependa kuihifadhi nchi hii yetu, ni kuwa tatizo letu tulilonalo tuliweke mbele yetu, kisha tutafute suluhu muafaka, suluhu ambayo hatatuingiza katika majanga makubwa zaidi.
Naam.
Na mambo yote mawili tunayahitaji, tunahitaji amani na tunahitaji haki.
Naam. Daktari Nelson Makanda, tunasema tuweke matatizo yetu, tuyakubali haya matatizo yetu. Matatizo tulionayo kama nchi ya Kenya ni mambo tu ya siasa, ni mambo tu ya uchaguzi.
Matatizo tulionayo ni mengi, lakini lile tatizo ambalo limetukumba wakati huu ni tatizo ambalo linatokana na siasa na uchaguzi. Jambo ambalo limejitokeza likawa kubwa sana ni jambo naweza likawa katika mambo mawili. Ni kwamba kuna wale ambao wanasema kwamba Kenya hii rasilimali, ugavi wa rasilimali sio sawa kwa Wakenya wote. Na kwa sababu ya ugavi wa rasilimali na wale ambao wanasimamia ugavi wa rasilimali wanaanza kuzungumza kwamba pia tuwe na ugavi sawa wa uongozi, ili kwamba rasilimali, viongozi wale ambao wanagawa rasilimali utuwe na ugavi sawa, kwa sababu inaonekana kana kwamba kuna mapendeleo fulani na hisia zinaanza kuingia ndani ya Wakenya, kwa sababu uchaguzi unapofanyika Wakenya fulani wanaanza kufikiria kwamba sisi Hatutapata ugavi wa rasilimali sawa na Wakenya wengine. Na hizo hisia zinaanza kuwafanya Wakenya fulani wanaanza kusema kwamba sisi tumebaguliwa, tumeachwa nje, na watu wanaanza kushikwa na joto la kuleta vita au vurugu katika nchi. Na tunasema kwamba kama ni hayo, basi ni vema viongozi wetu wakaweze kusema kwamba haya ni mambo ambayo tumeyaona sisi, na sisi ni viongozi wa nchi, sio viongozi wa sehemu fulani. Sisi ni viongozi wa Wakenya wote, tuweza kukaa pamoja na tukatatua haya mambo. Yeah.
Naam, Sheikh Ibrahim, kuna wale ambao wanasema lazima kuwe na mazungumzo.
Naam. Naam.
Haya mazungumzo yanapaswa kuhusu nini? Ama kuhusu kina nani haswa? Maana kuna wale ambao watasema tatizo sio tu la Jubilee na NASA, kuwa kuna Wakenya wengine ambao huenda hawaungi mkono pande hizi mbili, lakini pia wako na mambo ambayo wanataka yashughulikiwe.
Naam. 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 Kwanza kabisa mimi nasema hivi, nchi hii ikiharibika, na tunaomba Mwenyezi Mungu aihifadhi, haitawaharibikia viongozi wa kisiasa peke yao.
Kila mtu.
Watakaoathirika zaidi ni wale raia wa kawaida. Kwa hivyo mazungumzo haya ama haya matatizo hayahusu wale wanasiasa ama vinara hao wawili peke yao, ni Wakenya wote. Lakini tunajua hatuwezi kukaa sote kama milioni 40 tukae chini. Kuna wale wawakilishi wa watu ambao wanaweza kukaa. Na tatizo letu kama alivyosema daktari, kwanza utaona lina chimbuko hivi sasa, ni kwa sababu tumetoka katika uchaguzi, linazidi wakati wa uchaguzi, lakini tatizo lenyewe linaingia katika masala ya ukabila, kwa sababu siasa zetu zinakwenda sambamba na ukabila.
Ukabila.
Kisha kuna hili swala la rasilimali na baadhi ya matamshi yanayotolewa na baadhi ya viongozi kuonyesha kuwa tunataka kuingia katika utawala kwa sababu tunapokuwa katika utawala sisi tutakula, wengine watameza mate. Lugha kama hizi ndo zinaleta matatizo. Kisha matatizo ya kihistoria ambayo sisi tumeyafunika tu, tukataka kuonyesha hakuna matatizo, lakini ikawa ni kama ukuta ulio na ufa, badala ya kurekebisha ule ufa tukapaka rangi, ufa bado uko pale pale. Mwaka wa 2007 2008 tulikuwa na tatizo, tukapigana, kisha watu wawili wakaamkuana wakatabasamu mbele ya vyombo vya habari, tukafikiri tumetatua matatizo yetu, yanatufuata mpaka sasa.
Utaujenga ukuta.
Huu ni wakati mimi nasema kunapotokea tatizo pia ni fursa kama Wakenya kuonyesha ukomavu wetu wa kisiasa, kukaa chini kusema sasa hatutaki kufunika funika mambo kwa sababu yatatufuata tena. Tukaeni chini, yule mwenye kulalamika asikizwe, lakini tumwambie malalamishi yako yalete kwa njia inayokubalika. Na huyu ambaye yuko mamlakani tumwambie huyu mwenye kulalamika si mwenda wazimu na ni Mkenya, ana haki ya kulalamika. Kwa hivyo kila mmoja ajue kuwa ana jukumu na ana haki.
Na ukisema kuwa kuna matatizo ya kihistoria ambayo ni kama tulijaribu kuyafunika haswa katika ule mchakato uliofanyika wa kuunda ile ripoti ya TJRC, bado haijaweza kutekelezwa.
Na na na
Unadhani kuna nia yoyote ya kutekeleza? Tukianza na wewe Nelson.
Mimi siwezi jua kama kuna nia, kwa sababu hiyo ripoti ilikuwa iakilishwe kule kwenye bunge, wakaweze kuijadili, ikaweze kukubalika kama ripoti ya Kenya, alafu ikaweze kupeanwa kwa executive, viongozi wakaweze kuweka mipangilio ya kufanya implementation ya ile recommendation.
Lakini hayo mambo yote yalifanywa.
Hayajafanyika katika ripoti ya TJRC, hayajafanyika.
Lakini hiyo ripoti iliwasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Wale waliandika wakamaliza kuandika ratiba yao, wakapeana ile ripoti, mstakabali wote wakampatia Mheshimiwa Rais. Basi Mheshimiwa Rais alikuwa anatakikana aisukume mbele iende kwenye bunge, bunge likaweze kuikubali ile ripoti. Baada ya kukubali mapendekezo ya ile ripoti, basi ndio tukaanze kuyashughulikia. Hayo hayajafanyika. Tunafikiria kwamba huenda yatafanyika, na yakifanyika basi tukae pamoja tukaseme haya mambo ambayo yamesemwa katika hii ripoti twaweza kuitimiza kwa njia hizi na hizi. Haya ni magumu kidogo, na watu waongee pamoja waseme kwamba haya ambayo ni magumu, vile mwenzangu amesema kwamba kama wewe uko na jipu hauwezi sema kwamba tukate mguu ili tukaweze kutibu jipu. Tuseme kwamba haya mambo tutaweza kuyarekebisha kwa njia ambayo itasaidia sisi Wakenya wote, lakini yale ambayo yameenda sana, yanahitajika wakaweze kuua mtu ndio utibu ugonjwa ambao umeshika kidole, basi tuseme kwamba hayo tunaweza kuyaweka kando, tukubali kwamba tulikosa sisi kama Wakenya, na kwa sababu tulikosa kama Wakenya tusameane na tuendelee mbele. Mimi naona kana kwamba tukifanya hayo mambo tutarudi Rudisha ule mzozo ambao upo wakati huu kuhusiana na mambo ya historia chini. Lakini pia tuseme kwamba kuendelea mbele sisi kama Wakenya, kuna mambo ambayo tushayapata katika Constitution ya 2010, mambo ya ugatuzi ambayo imesaidia kueneza rasilimali katika maeneo tofauti. Tuseme kwamba hilo tumelipata, tumeliweka mfukoni tayari, lakini kuna mzozo hapa katika national government na uongozi wa national government. Ni jambo gani ambalo lipo hapa katika uongozi wa kitaifa na rasilimali gani ambazo zimewekwa hapa katika uongozi wa kitaifa ambazo zinaendelea kutuelekeza katika mzozo, tukaweze kutatua pia hilo, tuendelee mbele. Na sisi ndio sababu tukasema kwamba tukaweze kuangalia katika hii constitution, je, kuna mambo gani ambayo tunaweza kuyaangalia ili tukaweze kuondoa huu mzozo ambao tunakumbana nao kila wakati wa uchaguzi. Wakenya wanaanza kubishana na kupigana kana kwamba sisi sio watu wa jamii moja.
Naam.
Sisi ni watu wa jamii moja.
Sheikh Ibrahim anaposema kuwa kumekuwa na katiba na ni mambo ambayo yanaweza kufuatwa na kutatuliwa.
Naam.
Hii katiba tumekuwa nayo kwa miaka 7 sasa na imeratibu vizuri yale mambo yanayopaswa kufanywa.
Naam, naam. Naam.
Na kuna wale baadhi ya Wakenya ambao wanahisi kuwa hata kama kuna hizi sheria, kuna wale ambao wanapaswa kutekeleza hawafanyi hivyo.
Kweli.
Sasa Wakenya wengine watachukua mkondo gani kama tayari hizi sheria zipo lakini hazifuatwi na hazitekelezwi na wale ambao wamepatiwa hawa majukumu?
Kwanza kabisa sisi kama Wakenya inafaa tujilaumu wenyewe kwa sababu tulijipa katiba. Katiba nzuri tu, lakini tunasema katiba hata ikiwa ni nzuri vipi, bila kutekelezwa ni wino kwenye karatasi, haina kazi yoyote, ni lazima itekelezwe. Kisha katika hiyo hiyo katiba tukaweza, katika sura ya 6 tumepewa sifa za uongozi, na mtu akikiuka hizo sifa anafaa kuchukuliwa hatua gani. Tatizo letu hapa ninavyokuambia, tuna masala ya ukabila, tuna masala ya ufisadi, tuna masala madamu ni mtu wetu, hata akienda kinyume na katiba ni wetu mtu tu, damu nzito kuliko maji. Kwa hivyo kwanza tunafasi tujilaumu kama Wakenya, ile katiba ni nzuri sana lakini hatujaitekeleza. Pili, tuna masala ya mtu wetu tu, hata akifanya makosa hatuwezi kumchukulia hatua, kwa sababu hawa viongozi ndio sisi tumewapa mamlaka. Na mimi hupenda kusema kama wakili na mtu ambaye nilihusika katika uandishi wa katiba hii, sura ya kwanza kipengele cha kwanza kinasema mamlaka yote ni ya wananchi.
Wananchi.
Kwa hivyo hawa viongozi akiwemo rais na wapinzani na wote viongozi wanafaa wakumbushwe na washauri wao mamlaka haya ambao wanapigania na wengine wameyashikilia hivi sasa, wamepewa kuwakilisha wananchi wa Kenya, na kwa hivyo ni lazima yatekelezwe kwa maslaha ya mwananchi, na mwananchi ana haki ya kuchukua hatua ikiwa hayatatekelezwa hivyo. Sasa kwanza tujilaumu sisi wenyewe kama Wakenya. Pili, tunasema okay, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Haya yajayo ni yapi? Tuna tatizo hivi sasa. Wewe malalamisho yako ni yapi? Na wewe ambaye uko mamlakani unafaa umsikize huyo ambaye ana malalamisho, usimpuuze. Madamu si mwenda wazimu. Narudia tena, tukae chini tuweze. Kwa hivyo lazima tuyatatue yote, tuyaweke mezani. Nakwambia kila wakati kunapotokea tatizo kwa mtu mwenye akili, na ninataraji wa Kenya tuna akili, huwa ni fursa ya kuweza kusuluhisha matatizo yako. Mimi ninaona Mwenyezi Mungu ametupa fursa hii tena, tutumie haya matatizo kama fursa ya kutatua matatizo yetu, lakini tuwe tumejifunza kutoka yale yaliyopita. Isiwe ni watu wawili. Pale tulifurahi mwaka wa 2008 watu wawili waliporidhiana wakagawanya mamlaka, tukaona tumetatua matatizo. Tunataka tuingie katika kiini cha matatizo. Sheria zetu, uongozi, mambo ya ufisadi, mambo ya ukabila, sheria za uchaguzi hizi za kupelekwa mbio mbio bungeni ndio zimesababisha matatizo yote.
Na ukisema kuwa hiyo sura ya 6 ya katiba ilikuwa inapaswa kufuatwa katika wale watu ambao hata wanapata hizo nafasi ama wanapata tiketi za chama na IEBC inapowapiga msasa na kuwapa vile vyeti.
Naam.
Je, wakati kama huu ambapo tumeona wengi ambao wako na kesi nyingi mahakamani lakini bado wanapita. Sasa hapo mwananchi atatetewa na nani? Kama nyinyi kama viongozi wa dini ambao kuna wengi wanaona kuwa wanaweza kushawishika na nyinyi, mmechukua hatua gani kuona kama huyu mtu hakustahili kupata ile tiketi ya chama fulani kusimama, mnachukua hatua gani?
Unajua nchi hii imekubali kwamba itaongozwa na sheria. Sisi tulijipatia sheria katika katiba, lakini tukawaambia wabunge, endeni kwa bunge mkatengeneze Sheria za kuongoza ili kufanya hii katiba ikaweze kutumika katika Wakenya. Basi katika ile chapter 6 wakafanya sheria ya kuongoza hiyo chapter 6 na wakaweka section pale ndani inayosema kwamba mtu akipatikana na hatia na yeye hajamaliza ule mzururu wa appeal. Kama mimi nimepatikana na makosa nikapelekwa koti, lakini naweza bado sijamaliza mzururu wa appeal ili kwamba court zimalize mambo yangu kabisa, mimi ningali sija patikana na makosa. Kwa hivyo mimi ninaweza simama kwa kiti. Kwa hivyo inaonekana kana kwamba ni lazima turekebishe pia sheria ambazo zimetengenezwa na wabunge. Kama Wakenya wanahisia kwamba kuna watu ambao wameingia uongozi ambao wanatakikana wasiwe katika uongozi, basi Wakenya ni lazima tuje pamoja tuseme kwamba hii sheria tuliitengeneza ndio, lakini hapa iko na dosari moja, na basi tuende katika hiyo dosari tukaiondoe, kwa sababu sheria ni yetu.
Lakini katika hilo hilo swala kuwa tunaweza kwenda bungeni na kusema hawa watu wanapaswa kurekebisha hiyo sheria, kama wao wenyewe ndio wameingia kinyume cha sheria, watarekebishaje? Sheikh.
Ni kweli hapo, na ndio sababu nafikiri tuna kazi kubwa sana. Kazi kubwa ni kumwelimisha huyu mwananchi ambaye raia ndio mwenye mamlaka yote, ajue haki zake ni zipi. Wengi hawajui haki zao katika raia. Kwa hivyo inafaa sisi kama nchi tufanye bidii sana, kila mmoja wetu aweze kujua haki zake chini ya katiba. Wajue kuwa wananchi wajue wana haki ya kumkosoa kiongozi, na ikiwa hatokosoleka wanaweza kumchukulia hatua. Lakini kwa vile hatujui haki zetu, tunaona wengine wanatuhumiwa na inakuwa ni kama ni sifa ya sasa uongozi, ndio tunamchagua kabisa bila kutaja majina. Tunajua watu ambao waliokuwa wanatuhumiwa hivi sasa wamekuwa ni viongozi katika nyanja mbalimbali. Kwa hivyo tatizo linarudi kwetu katika Wakenya. Lakini kama Wakenya tufanyeni hivi, kuna matatizo ambayo yanafaa kutatuliwa ya muda mrefu. Tuna matatizo ya hivi sasa. Tuna mgonjwa hapa, huyu mgonjwa anahitaji matibabu ya dharura na mahitaji ya baadaye. Haya ya dharura sasa tuyashughulikie, na baada ya kuyashughulikia haya ya dharura, hivi sasa kuwe na amani katika nchi na tuyatibu yale yote ambayo yanatusibu sisi kama wananchi, yakiwemo kujifunza yaliyoko katika katiba na haki zetu ni zipi.
Tuyatibu yale mengine.
Mimi nijue kama mpiga kura, mbunge wangu akikiuka katiba, nina haki ya kuanzisha msururu wa kumtoa katika bunge. Ikiwa rais amekosea, nina haki ya kumkosoa rais. Ikiwa ni gavana amekosea, nina haki ya kumkosoa yule. Kwa hivyo sheria yetu ni nzuri tu, utekelezaji ndio na matatizo. Alafu maradhi ya ukabila, nafikiri viongozi wa kidini tuna jukumu ya kuwatangazia nini wale wafuasi wetu, kama ni kanisani ama misikitini, ugonjwa mkubwa tulionao ni ukabila, na hata viongozi hawa waovu akiguswa kidogo tu hukimbilia wapi?
Ukabila.
Kabila langu.
Na katika hilo hilo ukisema viongozi wa dini wanapaswa kuwahubiria wananchi wakati ambapo wanahubiri ili kuwaambia huyu mtu akikosa ni hivi, lakini hawa wa viongozi pia wanatoka katika makabila fulani, mnafuatilia yale mambo ambayo wanawafundisha waumini.
Sisi kama viongozi wa kidini ndiyo twakubali. Sisi hatuwezi sema sisi hatuna kabila. Sisi pia tuko na kabila zetu ambapo tumezaliwa na tukatoka huko, lakini sisi tunazingatia kwamba sisi kabila letu kama Wakenya ni kubwa na ni kuu kuliko lile kabila letu ndogo. Basi tunapozungumzia mambo ya kulinda nchi kama Kenya, sisi tunawasihi wenzetu ambao ni viongozi wa kisiasa au viongozi wa kidini, na tunawasihi wananchi kwamba sisi ni lazima tuitunze hii Kenya, kwa sababu sisi tumesema kwamba tutakuwa Wakenya. Basi hilo ndilo kabila letu kubwa, na kama hilo ndilo kabila letu kubwa, tutayaendesha masuala ya nchi hii pasipokuwa na mapendeleo ya kikabila kabisa. Na mahubiri yetu katika dini zetu, katika Kikristo, katika Uislamu, tunazingatia hilo jambo kwamba sisi ni Wakenya na sisi ni wanadamu, na tungependa kuwasihi viongozi. Inaweza kuwa kwamba kutapatikana na madoadoa pale hapa na kule, lakini hiyo sio sababu ya kutenga jamii yoyote ama kutenga mtu yoyote, ama hiyo sababu ya kumtenga ndugu mwenzangu kwa sababu yeye Anatoka katika kabila lile jingine.
Nimeuliza hilo swali maanake mara nyingi tunaona wakati kuna hafla za kisiasa ama hafla za maombi, tunapata ni upande mmoja wa siasa unaenda na wale makasisi ama masheka ambao wanawaunga mkono. Huu upande ukifanya hivyo pia wanaenda na watu ambao wanaunga mkono, mpaka yale maombi yanaonekana kama dhihaka.
Naam. Naam.
Huwa mnachukua hatua gani kwa viongozi kama hawa wa dini?
Ni kweli. Ni kweli. Nafikiri kama ulikuwa unafuatilia habari, na kwa vile wewe ni mwanahabari umefuatilia tangu siasa zilipoanza mwaka huu, mimi na daktari na wengine wetu tumeunda kundi ambalo linaitwa DRG, Dialogue Reference Group, na hakuna mmoja wetu katika hao ambao wanalemea upande huu wala huu au kwenda katika sherehe ambazo zitaonekana zinalemea upande mmoja. Tuliazimia tangu mwanzo wa harakati hizi za siasa, hatutaki kuonekana tukilemea upande wowote. Na wale ambao katika wanachama wetu, hata ukimwalika hapa atazungumza kuwa anazungumza kwanza maslaha ya Kenya, sio maslaha ya chama. Na hivi sasa hata leo tumeshinda mkutanoni ambapo tumekaa chini, kuna harakati ambazo tutafanya kuweza kuwafikia viongozi wote bila kuangalia upande wa kisiasa. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuhakikisha kuwa Kenya inaendelea mbele, Kenya inakwenda mbele kwa amani na haki, haki inafanyika na amani iweze kupatikana. Kwa hivyo
Lakini hawa ambao hawafanyi vile nyinyi mnavyofanya, kuna hatua gani ambayo mnachukua dhidi yao?
hatuwezi kwanza tunasema kila mmoja ana uhuru, kila mmoja ana uhuru, lakini sisi tumejipa hilo jukumu la kutolemea huku wala huku. Na ndio utaona hata katika wakati wa kuapishwa rais, kuna baadhi ya viongozi wa kidini hawakwenda pale. Kwa sababu ya nini? Wanajua kuna matatizo. Upande huu mwingine utaona pia kuna wengine hawezi kwenda huko. Kwa sababu ya nini? Tunataka kuwa kati tuweze kutatua haya matatizo. Lakini ikiwa kuna wachache ambao wameamua kwenda, siwezi kukudanganya nikwambie tunaweza kuwachukulia hatua. Tutawachukulia kwa msingi gani wa kisheria? Ni haki yao, lakini sisi tunajiona tuna jukumu la kiroho, moral obligation, ya kuweza kutoa mwongozo bila kulemea upande wowote wa kisiasa.
Naam, daktari, kuna wale ambao wamekuwa wakisema kuwa wanapata changamoto katika kujaribu kuwaleta hawa viongozi wakuu humu nchini pamoja. Nyinyi kama hiko kikundi ambacho mmeunda, mmeweza kuwafikia wote wawili?
Sisi tumekuwa tukiongea na pande zote mbili tangu mwaka jana. Tumekuwa tukiongea na ule upande wa serikali na huu upande mwingine wa upinzani. Tumekuwa tukiongea na wao na tunaendelea kuongea na wao. Tumeendelea kutuma ujumbe wetu na kuwafikia ili kwamba tukaweze kuwasikiza kwanza. Tusikize, je, ni mambo gani ambayo wewe unaona yanadhuru nchi hii na yanadhuru yale maoni ambayo Wakenya wanayo. Lakini pia sisi tukaweze kuwapatia wasia. Sasa hivi tunavyoongea, sisi tumewatuma wenzetu kule nje wakaweze kuwafikia hawa viongozi ili kwamba wakaweze kuambia, jameni, hii nchi ni yetu, hii Kenya ni yetu. Ikiharibika, sio tu wale wananchi wengine watakao umia, sisi wote tutaumia, hata nyinyi viongozi mtaumia. Kwa hivyo tuwazungumzie wakaweze kujua kwamba tukiitunza Kenya tunatunza masuala ya kila mtu, lakini tukiharibu Kenya tunaharibia kila mmoja wetu.
Naam. Naam, mtazamaji, kuna mengi zaidi ambayo tutazidi kujadili katika mdahalo wetu wa Darubini ya Siasa. Nataka kupumzika kidogo, lakini kabla ya hapo, Ronald kutoka Kitengela anasema haki ndio huleta amani, na hiyo haki ilikuwa imebebwa na IEBC. Mimi nailaumu IEBC maana ndio wameleta ukosefu wa amani nchini. Mwingine hapa Joseph Agina kutoka Kajiado anasema mwaka 2008, mwaka 2013, mwaka 2017 hatujatatua undani wa mgawanyiko licha ya kuhimiza amani. Basi mzozo una mizizi, dawa ni mazungumzo ya wazi na kutenda haki. Ziko nyingi hizo harafa ambazo zinaingia. Kwanza tupumzike, tukirejea nitaweza kusoma zingine. Usiondoke.